Idara ya polisi wakidai kuzorota kwa hali ya usalama katika mji huo. Hali hii imechukua taswira ya kutisha baada ya mwili wa mwanamume wa makamo kupatikana asubuhi ya leo ukiwa umetupwa kwenye mto Kalundu. Kufikia sasa chanzo cha kifo chake hakijabainika, jambo ambalo limezua taharuki miongoni mwa wakazi. Wanadai kuwa hiki si kisa cha kwanza, kwani wiki iliyopita sehemu ya mguu wa binadamu ilipatikana kwenye mto huo huo wa Kalundu. Wenyeji sasa wanatoa wito kwa serikali kupitia idara ya usalama ili kuchukua hatua za haraka na kudhibiti hali ya usalama.
Nimeshangaa sana leo hii kuona ya kwamba mtu anapatikana kwa mto huu wa Kalundu akiwa ameuliwa. Na juzi kuna mguu ya mtu ilipatikana hapa Kalundu hii, na hatujaelezwa hiyo mguu ilitoka wapi, hiyo mguu ilikuwa ya nani. Ile tunajua hao watu mlisema ya kwamba mtafanya investigation, na ni investigation mlisema mtafanya, lakini mpaka leo mlinyamaza, hamukutuambia hiyo mguu ilikuwa imetokana na ili tueleze hii, huyu mtu ambaye amekutwa hapa akiwa amekufa ametoka wapi na anaitwa nani? Maanake mko na uwezo wa kujua kulingana na investigation yenu. Mumesema ya kwamba investigation mtaenda kuanza, tunataka haraka iwezekanavyo.
Kama inawezekana tupewe usalama wa kutosha. Kitui hatuna usalama mzuri, so ningependa tupewe usalama ili tukue na amani. Gavana wetu Dr. Julius Makau Malombe, tungependa uhakikishe Kitui tuko na usalama, kwa sababu isipokuwa hivyo sisi kama wananchi wa Kitui tutakuwa tunaumia.
Nimesha.